Mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison ambaye alisimamishwa na klabu yake kutokana na matatizo yake ya kinidhamu, na klabu ilitoa taarifa ya kuwa wamemsimamisha Bernard Morrison mpaka pale ambapo atakapoamua kuomba msamaha kwenda kwa mkurugenzi wa timu hiyo. Sasa bwana, leo hii zikiwa zimepita takriban siku tatu, huku watu wengi wakisubiria kuona ya kuwa Bernard Morrison je, ataomba msamaha ama vipi? Leo hii Bernard Morrison inaelezwa kuwa amejitokeza na kuomba msamaha katika timu hiyo, na tayari ameshaandika barua ya kuomba msamaha, lakini pia ameandika ujumbe ambao unasambaa sana kwenye magrupu yao kama wachezaji, lakini pia kwenye magrupu ya viongozi, akiwaeleza ya kuwa anajutia kwa kitendo alichokifanya, lakini pia ameomba wachezaji wenzake wamsaidie kwenda kuomba msamaha ama kwenda kumshinikiza mkurugenzi wa timu hiyo Bidada Barbara Gonzalez aweze kumsamehe ili mradi arudi kwenye majukumu yake ya kuitumikia timu ya Simba, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Simba inaelekea kwenye mchezo wake wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao atawakaribisha ASEC. Hivyo ameomba msamaha mapema ili mradi aweze kuhusishwa ama aweze kurudishwa katika timu hiyo ili mradi aweze kuitumikia timu yake panapo mchezo huo. Na meseji hiyo ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii lakini pia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp imetufikia Msasa Online na tukasema ngoja tukusogezee na wewe ili mradi uweze kuisoma pia kama ambavyo Bernard Morrison mwenyewe aliweza kuiandika. Na message yake inasomeka hivi. Bernard Morrison ameandika kwanza: naomba radhi kwa wachezaji, kocha, meneja, captain na wachezaji wazoefu na kila mmoja aliyepo humu. Naomba radhi sana kwa yale yote yanayoendelea na yaliyotokea, kwani naamini nimefanya jambo la kutowaheshimu kila mmoja wenu. Najua nimeikosea klabu na sikulenga kufanya hivyo, anaendelea Bernard Morrison. Lakini kwa jambo lililotokea haina maana kwangu kujielezea. Binafsi naomba msamaha kutoka kwenu wote. Naomba msamaha kwenu John Bocco, Aishi Manula, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Joash Onyango, Clatous Chama. Siwezi kuwataja wote hapa, ila naomba kwenu wote mnisaidie kuomba radhi kwa kocha na bodi ya wakurugenzi. Anaendelea kwa kumaliza, nina imani baada ya hapa na kwenda kufanya vitu vilivyokuwa bora na natamani amani iwepo pamoja na upendo kwa mara nyingine tena. Naomba mnisamehe jamani, nimekosa. Akamalizia hivyo Bernard Morrison. Sasa bwana, tunafahamu kama ambavyo taarifa zilivyokuwa zikiendelea za uvumi ya kuwa Bernard Morrison ilikuwa akihusishwa kwamba watu wanadai ya kuwa Yanga ndio ambao walimtorosha kutoka kambini, na ikielezwa kuwa Yanga wapo tayari kumrudisha mchezaji huo katika klabu yao, kwa sababu tunafahamu Bernard Morrison alivyokuja tu nchini Tanzania alisajiliwa na Yanga, alafu baadaye walivyoshindwana na Yanga ndipo ambapo akaenda Simba. So taarifa zikaja ya kuwa Bernard Morrison ametoroshwa na Yanga ili mradi waweze kumrudisha katika klabu yao, lakini kama hivi ambavyo leo hii Bernard Morrison tayari ameshajitokeza na kuomba msamaha, basi inaweza kuwa hizo zilikuwa ni vumi tu, na tayari kuna vumi zingine zimeshajitokeza ya kuwa Simba wamemkubalia msamaha wake, lakini pia wamempa masharti mazito mno Bernard Morrison na wamemwambia kuwa watamuongezea mkataba. Inaelezwa kuwa mkataba wake ni wa miaka 3 ambao watakaomuongezea sasa hivi ili mradi waweze kumbana zaidi, lakini pia inatajwa pia kwenye mkataba huo watamwekea vifungu vizito sana ambavyo vitamwezesha endapo akifanya vitendo vyake tu vya utovu wa nidhamu, basi aweze kuilipia klabu kwa hasara ambayo ataisababishia, kwa sababu tunafahamu mchezaji anasajiliwa na klabu ili mradi aweze kuitumikia klabu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vitendo vya utovu wa nidhamu unakuwa unaikosti timu, kwa sababu ukifanya vile vitendo lazima watakusimamisha, na wakisha kusimamisha ina maana inapofikia wakati wa mechi wewe usipocheza unaiathiri timu. Kwa hiyo inaelezwa kuwa mkataba wa sasa hivi wa Bernard Morrison ambao utaingiwa baina yake na klabu ya Simba utambana sana yeye endapo akifanya vitendo vyake hivyo vya utovu wa nidhamu. Na tayari pia ilishatoka taarifa ya kuwa Simba wangeweza kumkosa yeye Bernard Morrison kuelekea mchezo wao huo wa ASEC hapo siku ya Jumapili ambao utakuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kutokana na hivi kuomba kwake msamaha, basi kuna uwezekano mkubwa sana kwa Bernard Morrison kurudishwa na kuhusishwa pia na mchezo huo, kwa sababu tunafahamu huo ni mchezo mkubwa sana kwa klabu ya Simba, na klabu ya Simba inahitaji ushindi wa pointi 3 kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hizi hatua za makundi ni hatua ambazo zinahitaji mahesabu zaidi, na unapocheza katika uwanja wako wa nyumbani ndipo ambapo unakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kujichukulia pointi 3. Kwa hiyo Simba inabidi wakaze sana ili mradi waweze kuchukua pointi 3 hapa wakiwa nyumbani dhidi ya ASEC, kwa sababu wakishatoka hapa wanaenda kucheza na RS Berkane, lakini Pia na ile timu nyingine ambao wapo nao kwenye kundi moja. Tungojee tuone itakuwaje. Je, Bernard Morrison atarejeshwa katika kikosi hicho kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumapili ama ni vipi? Na tayari Simba watamkosa Clatous Chama kutokana na kanuni zinambana Chama. Tayari yeye ameshaitumikia RS Berkane ambayo nayo pia inashiriki michuano hiyo hiyo. Kwa hiyo Chama hataweza kushiriki kwenye michuano hii. Kwa hiyo yeye atakuwa zake jukwani tu akiwatazama wenzake. Lakini pia Chris Mugalu naye pia hatopatikana kupitia mchezo huo. Dennis Kibu naye pia hatopatikana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wengi sana wanazidi kukosekana, akijumlishwa pia Tadeo Lwanga ambaye naye bado anasumbuliwa na majeraha mengi sana tangia msimu huu uanze. Kwa hiyo tungojee tuone mambo yatazidi kuwaje. Msasa Online tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kila ambacho kitakuwa kinajiri. So cha msingi hakikisha una keep in touch na sisi, ili mradi kila kitu ambacho kitakachokuwa kinaendelea basi wewe utakuwa unakijua kupitia hii Msasa Online. So vitu viwili vya msingi vya kuvifanya ni kwamba subscribe YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia tufate Instagram na Facebook ambapo kote tunapatikana kupitia Msasa Online. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Makofi matatu kwa Msasa. Msasa kisasa zaidi.